Ujiandikishe kupiga kura uweze kuchezea nafasi yako. Serikali ya Uganda na serikali ya Kenya, na tukakubaliana ya kwamba kutoka leo kwenda mbele tukitumia East African Community Protocol on Trade, Free Movement of People, Goods and Services. Wale wamama na vijana mnafanya biashara ya mpaka ndogo ndogo, ukienda Uganda ununue mahindi gunia 5 au mtama, ukirudi husimamishwi, huulizwi chochote. Ng'ambo pia mnafanya hivyo hivyo. Bwana DC, hiyo ndio serikali mbili zimekubaliana kati ya Rais Ruto na Rais Museveni. Sasa nyinyi mfacilitate hao wakina mama. Kama ako hapa Malaba anasikia bei pale Tororo ni mzuri, anabeba anaenda anauza. Kama anasikia huko iko bei chini, anaenda ananunua, analeta huku anauza. Na wanafanya biashara na kubenefit na mambo ya mpaka. Hiyo ndiyo mambo serikali yetu inawafanyia. Jambo la tatu, huyu mama Emase amekuwa na jambo la nne. Sisi kama jamii za area hii, region hii yote, na huyu chairman wetu Waluke, tumesema katika Western Region tuna Waluhya, tuna Wateso, tuna Sabaot, kuna Wakikuyu, kuna Jaluo, kila kabila iko hapa. Hata ukiuliza Turkana hapa kwa boda utapata. Lazima tupendane kama Wakenya. Ndivyo tulisema yule mtu wa ukabila kila wakati shares. Nyinyi hamna shares. Sisi watu ya mlima, sisi pia tuko na mlima Elgon. Sasa milima iko kule, iko hapa. Umuhimu ni Kenya yetu. Na Wakenya msikubali watu ambao wanagawanya watu. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi, hiyo haina nafasi katika Kenya yetu. Kenya yenye kila mtu anafanya kazi, anaheshimika. And today I can tell you, President William Ruto is in the process of transforming Kenya from a developing country to a developed country. And it takes hard decisions for us to do that. Hii mambo ya housing, mambo ya mabarabara zenye zilikuwa zimekwama zote sasa zimefufuliwa. Mambo ya kusaidia wafanyabiashara, nilifikiri hawa MCAs wetu wataongolea hapa. Kuna mpango inaitwa Nyota ya serikali ambayo imeletwa na pesa kutoka World Bank. Katika kila ward, hata hii ya Malaba Central, wanachagua vijana wafanyabiashara 70 in every ward in Kenya. Nao vijana wawe trained, anapewa shilingi 50,000 ya kuanzisha biashara. Yenu ndiyo ilisaidia rais kuingia. Na unaona hata wala alibishana nao bado wanamrushia vijiti, wanamrushia mikuki, lakini sisi tumemwambia focus on building and transforming Kenya. That is what the people of Kenya gave you the mandate to do. Don't look at any interruptions, those will always be there. Don't worry about any irritations, those will always be there. Don't worry about the naysayers, those will always be there. And don't worry about malice and wicked thinking of different people, because those will always be there. Focus on changing the lives of Kenyans. And that is exactly what the president is doing. Mutamuunga mkono? Mutamuunga mkono? Mko tayari kupokea mchango yake?
Sipika unapendwa. Sipika unapendwa. Sipika unapendwa. Sipika unapendwa. Ruto wewe.
King'areni, akonyo tuking'areni kisikatoto, ubunata king'arene. Haya. Tafadhali, tafadhali tutoke kwa tent tusonge. Kama unapenda Yesu, tutambue kuwasili kwa msaidizi wa kibinafsi.
Ruto, Ruto, waniweta, Ruto, waniweta, Ruto, walivaruku.
Emuri akolia epola para nabo ekoto ikonya lakarangin gotakani kopupi lokapolon lenyarte William Ruto ko Nairobi bong. Aya, Right Honorable Dr. Wetang'ula, Mheshimiwa Investor ambayo ni kingpin ya Munasikia kingpin? Umefurahia? Na iko haya. Mheshimiwa Tindi Mwale kutoka kule Butere, Mama Kipepeo, Mheshimiwa sawa. Haya, mkisonga hivyo juu, nashukuru wote wameunga mkono hiyo jambo ya wazee.
Wapi shangwe na vigelegele jamani?
Haya, tosha.
Wangapi wanakaribisha Baba wa Roma? Kenya kabisa. Commissioner karibisha Baba wa Roma.
Wananchi, ni furaha siku ya leo ambayo ni siku ya kuchangia mama. Mko na furaha? Mimi ni Deputy County Commissioner, Teso North Sub County. Hapa Teso County, our national speaker, tuko na amani na tunapenda wageni. Thank God for this. Registration ya voter inaendelea isiendelee? Inaendelea. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu heshima aweze kuwaongelesha. Thank you, sir. Welcome.
Hey, Mlembe Gandhi, asante sana. Punguza tarumbeta sasa, ambaye ni rafiki yetu na mama.